Endelee kusema zaidi, hata vyombo vya habari kazi yao kubwa kipindi kama hiki na kwenye demokrasia ni kuweza kuipa mwelekeo nchi yao au serikali yao.
Mm. Mm.
Vyombo vya habari kazi yenu ni kuweza kuona changamoto na
Wakili Msomi, kwenye kukosoa hapo pia demokrasia.
mnaruhusiwa kukosoa kama vyombo vya habari, yes, lakini kukosoa kwenu nako kuna limitation.
Demokrasia pia. Eh.
Tunaangalia mnakosoa vipi. Lengo la kukosoa, nyinyi mnavyokosoa, mnatakiwa mlete solution katika nchi, kwamba kuna mistake imefanyika hivi, mnatoa solution ifanyike namna
Mm. Mm.
Hivi
Hivi
hii, na sio kubeza viongozi na kutumia peni zenu, kutumia mic zenu kuweza kutukana serikali. Duniani kote kitu kama hiko hakipo.
hakipo.
Sasa Watanzania wanashindwa kuelewa.
Na hiyo sio practice ya democracy.
Mtu anasema demokrasia kutukana viongozi wa juu, kuzungumza chochote anachokitaka, hiyo sio demokrasia.
kuzungumza chochote ambacho mtu anahitaji kusikia.
Alafu kama vile inaonekana demokrasia, kumbe mimi nimeona kama sio siasa tu. Ila demokrasia ina mambo mengi.
Ina mambo mengi, demokrasia ina mambo mengi.
Kwamba lakini naona kama jambo la demokrasia limebebwa na wanasiasa.
Ni kweli, kwa sababu nimesema mara ya kwanza, ukisema demokrasia, demokrasia maana yake ni kwamba watu na serikali yao.
Eh. Mm.
Serikali imechaguliwa na nani? Na
Na watu.
Na watu.
watu hawa. Watu wameridhia uwepo wa serikali yao, kwa sababu siku ya siku serikali inawahudumia wananchi.
Mm.
Wananchi kama hawaikubali serikali inayowahudumia, hapo tayari kuna shida.
Kuna shida. Mhm.
Hivyo ndivyo vya kuvielewa.
Mm.
Lakini niende mbali zaidi kuambia Watanzania kwamba tunapoongelea sherehe yetu kama ya leo, kazi yetu sisi kama Watanzania wote kwa pamoja tunahitajika kuweza kuwakumbusha ndugu na jamaa na marafiki kuhusu ishu za demokrasi. Na ndio maana Umoja wa Mataifa uliweka special day siku kama ya leo tarehe 15 Septemba kila mwaka, siku ya demokrasia duniani, kwa ajili ya kukumbusha ulimwengu ishu nzima ya nini?
Mm. Mm.
Ya demokrasia, na kuweza kuangalia mwenendo mzima na mustakabali, muktadha wa demokrasia duniani.
Ya demokrasia. Mm. Yaani
Na
Nafikiri
ndo kama vile hivi Bibi Lulu anavyosema, democracy is the government of the people, for the people, to the people.
bye bye. Bye bye. That's it.
Eh?
Hiyo Abraham.
ushakumbuka tena.
Huyo ni Abraham Lincoln.
Hii falsafa Abraham
Yes.
Hiyo ndio definition yake yake.
Lincoln. Eh.
Rais wa 16 wa Marekani tulikuwa
Yeah.
Eh.
tumeizungumzia hapa, na mi ningependa ufafanuzi kidogo kwamba katika siku hii serikali ambazo zimewekwa madarakani pia na watu, tunaamini hivyo ndio demokrasia hiyo ambayo
Eh. Mm.
Yeah, sure.
eleza, wanakutana yani zimelenga kwenda kuzungumza mambo gani, kukumbushana vitu gani kati ya wananchi pamoja na serikali.
Unavyoongelea demokrasia na unavyoongelea siku kama hii, kazi kubwa ya siku kama hii sio serikali tu.
Mm. Ndio.
Sisi kama wananchi, taasisi zozote za kijamii, makundi mbalimbali ya watu wanatakiwa watumie fursa ya siku ya leo kuweza kutoa awareness kuhusu nini?
Mm. Mm. Ndio.
Demokrasia.
Mm.
Na ninavyosema kama kiongozi mkuu, kwa mfano leo mama yetu Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwepo Diamond Jubilee.
Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Niliona kwenye mitandao atakuwepo saa 1.
Eh.
Anapoenda kule, anaenda kuwasikiliza wananchi, anaenda kukutana na wananchi, na yeye anaenda kukutana na wanawake, kikundi cha wanawake, anaenda kuwasikiliza maoni yao, anaenda kuwasikiliza fikra zao kuhusu siku hii na wao wanaionaje demokrasia.
Wanawake. Mhm.
Sasa kutokea pale sasa, baada ya kuongea na wananchi wake, maana yake atapata vitu fulani fulani. Kuna vitu atavipata vipya, kuweza kuona maeneo gani yaweze kurekebishwa, maeneo gani yaliyorekebishwa yaweze kusisitiziwa mkazo, ili maisha yaende kadri wananchi wake wanavyofanyaje, wanavyotaka, kwa sababu nchi inavyotawaliwa ni matakwa ya wananchi wanaoitawala nchi
Yes.
Hebu nisaidie kitu kimoja.
yao.
Mojawapo pia, kwa mfano, baadhi wanaodai katiba ni pia unaweza kusema demokrasia.
Kudai katiba ni demokrasia.
Eh.
Kudai katiba ni demokrasia.
Eh.
Katiba duniani kote huwa zinabadilishwa kwa kipindi, periodically.
Mm. Mm. Mm.
Inategemea na nyinyi wenyewe. Na kazi kubwa ni kwa nini watu wanaomba katiba, kwa nini watu wanaiongelea katiba, kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia na mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya mazingira, na katiba nayo inafanyaje?
Ndio.
Inakuwa inapitwa na wakati, kuna vipengele vinakuwa haviko tena nini? Haviendi.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.